Uhali gani mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala ya usuyo uzalendo, lakini na ukuu wa Mwafrika. Ni kukaribishe sana sana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Kwa hiyo hapa ndipo mahali tunapoongelea hasa kuhusiana na ukuu wa Mwafrika. Lakini leo ninataka kuongea kitu kimoja hasa kuhusiana na hiki ambacho Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan alipokuwa na mkutano na waandishi wa habari, nafikiri na vyombo vya habari. Kwa hiyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo aliyazungumza, na ninasema tu asante kwa malikia wetu kwa jambo moja ambalo alikuwa amelizungumza, kwa sababu hapa nitakuwa na mambo mawili kama sio matatu. Jambo la kwanza ni pongezi kwanza kwa malikia wetu, na jambo lingine ni ushauri kama ushauri, kwa sababu nakumbuka aliongea kitu kimoja kizuri sana, akasema kwamba Watanzania wengi tuende tuna yale maadili yale ya Kiafrika, kwamba sio kutukana, kwa sababu kuna watu wengi wao wanatukana, yani waweza kutukana kiongozi wakatukana vyovyote inavyokuwa. Nakumbuka hata kwenye utawala wa nne wa Jakaya Kikwete alioga matusi ya ukweli mpaka unashangaa sasa, Mungu wangu, hawa watu hawaogopi, yani mtu anatukana hadharani. Lakini ni hivyo, kwa akasema kwamba tusiwe tunatukana kama kutukana, bali tuikosoe serikali na kuonyesha njia kuwa kama hapa pamekosewa, basi serikali tunaomba ifanye 1 2 3. Lakini okay, mimi sipo kuikosoa serikali na mimi sipo ili kwamba niweze kuikosoa serikali, no. Lakini nipo kwa ajili ya kuleta maombi kama maombi, yani ombi kwa serikali kwamba serikali, ninaomba kwa hili hapa ingefanya hivi na hivi na hivi. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio tunasikia Watanzania wengi wakiongea. Kilio cha Watanzania kinakuwa ni nini? Kwa hiyo hapa na mambo mawili, lakini jambo la kwanza ambalo napenda wote kabisa tuweze kumpongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan ni jambo hili moja kuhusiana na katiba mpya. Watu ambao wanadimandi katiba mpya, watu ambao wanadai tunatakiwa tuwe na katiba mpya. Mimi binafsi sijakataa kuhusiana na katiba mpya, lakini hapa ndipo ambapo mzungu ameweza kutupiga gap sana. Kwa nini ametupiga gap mzungu? Ni kwa sababu nataelezea vizuri zaidi, na tuna kawaida moja ya watu huwa tunataka kumtangulia mtu kwa mbele. Naomba usinitangulie kwa mbele, no, wewe nisikilize vizuri. Hiki ninachotaka kukiongea hapa au ninachoendelea kukiongea hapa, nisikilize vizuri, usinitangulie kwa mbele. Okay, kwa nini nimeongea hivi? Nimeongea hivi kwa sababu tuna kawaida ya kutangulia mbele, kwa usinitangulie mbele. Lakini naongea hivi kwa sababu wazungu kama wazungu walipoileta demokrasia huku walikuwa na maana. Wenzetu wana mahesabu ya miaka 100 mbeleni. Wakati sisi tunagombana hapa, wao wameshapiga miaka 100 mbeleni, ni nini kinachoenda kutokea? Kwa hiyo sasa unaweza ukaona na Rais Samia Suluhu Hassan kitu alichokiongea, alisema kwamba sio kwamba haoni kwamba kuna swala la katiba kama katiba mpya. Analiona, lakini kwanza anataka tujenge uchumi kwanza. Kwanza anataka mambo ya uchumi yaweze yakae vizuri zaidi. Lakini sio tu kujenga uchumi, okay, na nchi pia iweze kuendelea, pato pia la taifa liweze kufanyaje, liweze kukua pia. Sasa ndio kitu ambacho amekiongelea hapo huyu malikia wetu Samia Suluhu Hassan. Na akasema kwamba baada ya kuweka uchumi wa nchi ukae sawa, ndipo ambapo sasa tutakapokuja na nini na hayo masuala mengine. Ni ukweli. Na ni kwa nini ninampongeza sana, na ni kwa nini nakuambia hata wewe inabidi umpongeze kwa hiki alichokifanya, ni kwa sababu, naomba unisikilize, this is very important kuelewa, na hii ndio sababu ambayo imenifanya nije hapa na kusema kwamba kwa kweli tunampongeza sana rais wetu kwa hiki alichokiongea, kwa sababu demokrasia haikuletwa Afrika ili ije isaidie wa Afrika. Demokrasia ililetwa Afrika ili ije kuwagawa wa Afrika.
Demokrasia wazungu walipokuwa wanaileta Afrika, kwanza huku tulikuwa na utawala wetu, hatukuwa na demokrasia. Lakini wazungu walipoileta demokrasia walijua kabisa kwamba kwa demokrasia utawagawa watu kwenye makundi. Ukishawagawa watu kwenye makundi basi. Kwa nini? Kwa sababu lengo la wazungu ni kutaka kutuibia Afrika. Yaani hiyo usikatae, hiyo ndio ndivyo ilivyo. Ndilo lengo la wazungu, kutaka kutuibia mali huku Afrika. Kwa hiyo wanachokitaka sasa, wakishaleta demokrasia, umeona kama hapa kuna mtifuano. Niambie, katiba mpya kwenye umasikini uliokithiri kama Watanzania itakusaidia nini? Katiba mpya katika uchumi ambao umeshaporomoka itakusaidia nini? Katiba mpya kwenye uchumi ambao tayari pato liko chini, na ndio hivi rais amesema anataka ajitahidi kwanza kulipandisha pato. Hii katiba mpya inakusaidia nini? Na zaidi sana tunaona kwenye hiyo katiba mpya tayari kuna vipengele vimeainishwa ambao wanaodai hiyo katiba mpya wanadai ushoga na usagaji uingizwe ndani ya hiyo katiba mpya. Sasa swali langu ni kuulize, ushoga na usagaji unaingizwa ndani ya katiba mpya utasaidia nini kwenye maendeleo ya taifa? Hilo ni swali tu ambalo natakiwa tuulizane mimi na wewe. Ndio maana nikasema kwamba kwa hili ninampongeza mama yetu sana sana sana, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kitu alichokifanya au kwa kitu alichokiongea. Kwa hiyo watu wengine msianze kukasirika. Kwa nini? Kwa sababu mpaka hapa sasa ndio nikasema katiba inaweza kukusaidia nini katikati ya umasikini uliokithiri mithili ya maji yaliyojaa ndani, hauoni hata pa kuogelea ni wapi. Katiba mpya inakusaidia nini katikati ya hospitali ambazo hazina madawa? Katiba mpya itakusaidia nini katikati ya maendeleo ambayo ndio yanahitaji yaendelee? Katiba mpya itakusaidia nini katikati ya giza, wakati tuna masuala anashughulikia sasa hivi umeme, maana amesema anaendeleza, ndivyo hivyo alivyotuambia. Kwa na sisi tunaangalia, ndio maana tukasema ngoja tuendelee tu kuona kwamba je, malikia wetu huyu anatupeleka wapi na hii nchi ataipeleka wapi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nimependa sana sana kumshukuru rais wetu, kwa sababu tunaweza tukaanza kupoteza muda kwenye katiba mpya, watu wakaanza kuongelea katiba mpya, katiba mpya, huku vitu vinaibiwa. Katiba mpya, katiba mpya, huku mambo hayaendi, huku maendeleo hatuna. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa hili kwa kweli tunampongeza sana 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 mama yetu Samia Suluhu Hassan katika hili. Okay, hilo lilikuwa ni la kwanza, lakini naomba niingie kwenye jambo la pili, maana nimesema nitakuwa na mambo mawili au matatu. Kwenye jambo la pili, hili ni ombi zaidi, sio kukosoa, hapana. Hata Biblia yangu inanikataza, huwezi ukaikosoa serikali. Mimi kwa mimi, lakini ni Biblia yangu, kwa sababu mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, mimi sio mwanaharakati. Kwa wanaharakati ni sawa, lakini mimi kama mwalimu wa neno la Mungu na kile ambacho Biblia yangu inachokiongea inasema, heshimuni kila mamlaka iliyowekwa, kwa sababu kila mamlaka unayoiona imetoka kwa Mungu. Kwa hilo ni mimi kama mimi. Ndio maana nikasema mimi kama mwalimu sikosoi serikali, ila nina ombi ninaloliomba kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na hiki ambacho sasa, kwa sababu aliongea siku ile kuwa yani mnatakiwa muishauri serikali. Yes. Kwa na mimi sasa naomba kushauri jambo, mimi nikiwa kama Mtanzania, lakini nikiwa kama mwalimu wa neno la Mungu. Kwa hiyo ninaomba kushauri jambo. Nakumbuka waziri wa fedha Mwigulu Nchemba alisema kwamba JK alikuwa na kadi ya njano, nyekundu alikuwa ameiacha nyumbani. Kwa hata ufanye namna gani, yeye ilikuwa kadi ya njano tu, maonyo ya hapa na hapa. Alafu akasema JPM yeye ilikuwa ni nyekundu, ya njano alikuwa sio kuiacha nyumbani, alikuwa ameitafuna na kuimeza kabisa. Alafu Samia rais wetu huyu yeye hapendi kumuonea mtu. Okay, ilikuwa hivyo. Lakini ndio hivyo, waziri wetu wa fedha Mwigulu Nchemba alinifurahisha kweli kweli, kwa sababu wakati wa na JPM alipigwa nyekundu, alafu akakaa kidogo tena akaja tena akarudishwa tena. Sasa hii nashangaa kwa sababu kwamba nyekundu JPM alikuwa nini, ya njano alikuwa hana. Sasa alitumia ipi? Maana kama mwanzo ulipigwa nyekundu, okay, hayo tu yaache. Lakini nimeenda na huu mfano wa waziri wetu huyu au mkuu wangu huyu Mwigulu Nchemba kwa sababu ya kile alichokiongea kwamba Mama Samia Suluhu Hassan yeye hapendi mtu aonewe.
Kwa hiyo ndio pointi ambayo nataka kuanza nayo kwenye ombi langu ambalo ninataka kulifanya hapa kwa rais wetu kwamba hapendi mtu yeyote aweze kuonewa. Kwa hiyo hicho ndicho nataka kukiomba. Ninaomba mama yangu mpendwa na malikia wangu Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, ninaomba sana sana, ninaombi na ni kwa niaba ya watu wengi hasa wa Tanzania ambao wapo, ninaombi kwako mama yetu kuhusiana hasa na mradi wa Bagamoyo. Mradi wa Bagamoyo tumeambiwa kuwa hasa mfalme wetu alipokuwepo Magufuli alituambia vipengele vilivyoainishwa kwenye ule mradi. Na ule mradi aliyekuwa na ujenga, aliyekuwa anatoa ile bilioni 10, dola bilioni 10 alikuwa ni Mchina. Na huyu Mchina katika kutoa ile bilioni 10, lakini mfalme wetu alituambia masharti yaliyokuwa yameainishwa ndani ya ule mkataba. Na katika kuainishwa kwenye ule mradi wa Bagamoyo au ule mradi wa bandari ya Bagamoyo, kwenye huo mkataba, vitu vilivyoainishwa kwenye huo mkataba ndivyo vilivyotushitua sisi, ambapo tumesikia tena unaposema kwamba uko kwenye mazungumzo na wawekezaji. Sasa Watanzania, mama yangu, hili ni ombi kwangu, na ndio maana nikasema kwamba naomba kwa sababu Watanzania kama Watanzania wanataka uwazi, na uwazi huu wanaoutaka, je, mwekezaji ni yule yule Mchina au tumepata mwekezaji mwingine? Yaani ndilo Watanzania wanalojiuliza, kwa sababu kama Mfalme Magufuli alimkataa yule mwekezaji kwa masharti yaliyokuwepo, kwa sababu masharti yaliyokuwepo wote tunajua kuwa mwekezaji alisema kuanzia Tanga mpaka Mtwara bandari zisiendelezwe, hiyo tu ndio ijengwe peke yake. Lakini pia TRA wakishamaliza hiyo huo mradi wa Bagamoyo, TRA wasikanyage pale kusanya mapato muda wa miaka 33. Lakini wakati huo huo tena walisema umiliki wa lile eneo watamiliki kwa muda wa miaka 99, wasiulizwe na chochote watakachokifanya kwenye hilo eneo, asiwepo mtu yeyote wa kuinua mdomo kwenda kuuliza hilo jambo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi ambavyo vilikuwepo hapo. Lakini sasa tunajiuliza kitu kimoja kuwa je, malikia wewe tuliposema kuwa unafanya mazungumzo na hawa wawekezaji, je, mwekezaji ni yule yule? Je, na masharti ni yale yale au sio yale yale? Kwa sababu ulitoa nafasi kwamba tunaweza kuishauri serikali ni nini kinachotakiwa kufanyika, mimi naomba nishauri, kwa mimi kama mimi naomba nishauri kuwa huu mradi sasa unapotaka au mkiwa kwenye mazungumzo, kwanza tuambiwe, tuwekwe wazi kwamba jamani, mkataba ni huu hapa, na huu mkataba uko 1 2 3, na vipengele vilivyoko kwenye masharti ya huu mkataba ni hii na hii na hii. Ndio maana nikasema mimi ninaongea kama mtoto tu, wewe ukiwa kama mama yetu na mimi kama mtoto naongea. Kwa nini? Kwa sababu tumeona kwa majirani kwamba huyu mgeni alipokuja kwenye nyumba ya jirani kuku walikatwa vichwa kule. Huyu mgeni ambaye ni Mchina alipokuja kwa jirani zetu tunaona mbuzi walipotea kule kwenye nyumba ya yule jirani. Kwa ndio maana sasa tunasema mama, huyu mgeni hebu naomba tumwangalie vizuri, kwa sababu kule kwenye nyumba ya kina Rama alipoingia huyu mgeni kuku walipotea, mbuzi walipotea, basi wakajikuta ile nyumba mpaka na yenyewe imekuwa ni ya huyu mgeni. Kwa nini? Kwa sababu tunaangalia kuwa tunaona Sierra Leone namna ambavyo Mchina alivyowafanya. Tusiende Sierra Leone, tuende hapa kwa majirani zetu hapa Zambia. Ndio maana nikasema tunaangalia nyumba ya jirani. Zambia pale airport imechukuliwa iko chini ya Mchina. Shirika la umeme la Zambia limechukuliwa liko chini ya Mchina. Kwa nini? Kwa sababu ya madeni ambayo walikuwa wanawakopesha sana sana sana, wakashindwa kulipa. Kumbe kwenye mkataba ameandika kuwa mkishindwa kulipa nitachukua rasilimali zenu na ardhi yenu nitaichukua. Kwa ndio maana nikasema kwenye hii nafasi sasa ya ombi kama ombi kwa malkia wetu ambaye ni Samia Suluhu Hassan, tunaomba sana mama yetu ili tuweze kuliangalia. Kwa nini? Kwa sababu Mchina amekuja kivingine, na Mchina nilimsikia spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai alichokuwa anakiongea kwamba ule mradi wa Bagamoyo ni mfalme wetu Magufuli alidanganywa ule mradi, lakini ule mradi haukuwa mradi mbaya, ulikuwa ni mradi mzuri. Lakini sasa tukawa tunaangalia kuwa Ile China ya Mao Zedong ni tofauti na China ya Xi Jinping, kwa sababu China ya Mao Zedong ilikuwa inaamini katika umoja na ujamaa, lakini China ya Xi Jinping inaamini katika kutawala, na katika kutawala yani inaamini katika kufanyaje, si niongee, yani hii China ya sasa inaamini katika kukusanya, sio katika ule ujamaa na kujitegemea ambapo mzee wetu Nyerere alisaidiwa na mzee Mao Zedong au Mao Zedong. Lakini hii China ya sasa haiamini katika hayo. China ya sasa yenyewe inaamini katika kuiba rasilimali, labda naweza kusema hivyo. Yani Wachina hawa walijifunza ni namna gani ambavyo mzungu alilitawala bara la Afrika. Wao wamekuja na mbinu iliyoboreshwa zaidi, mbinu ambayo ni mbaya kuliko ya mzungu. Yani ni bora mzungu tena tumrudishe aje, yani bora mara 10 mzungu tumrudishe aje, ndio aje yani hivyo bora, lakini kuliko Mchina, kwa sababu Mchina kwa kweli mikakati aliyokuja nayo ni mikakati mibaya sana sana sana. Kwa hiyo Wachina kama Wachina walichunguza na kuangalia sana ili bara la Afrika, wakagundua huku bado watu wamelala na akili zao bado zimelala. Kwa wakaamua sasa kuja kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kuja kuwekeza. Kwa ndo maana tunasema kwamba tumeona kwenye nyumba ya jirani. Je, kwenye nyumba ya jirani kama jirani ambazo ni nchi zingine, je, ni nini kilichotokea? Je, tumejifunza nini kutokana na wao kitu kilichotokea? Tumesikia hata hapa Kenya. Kenya kwa sababu naye ni jirani yetu, anadaiwa na Mchina, lakini kwenye kudaiwa na Mchina, Mchina anataka kuchukua bandari ile ya Mombasa. Kwa hiyo ndio maana sasa hili ni ombi kama ombi kwa rais wetu, kwa malkia wetu. Sijui ujumbe utakufikia namna gani, lakini ninaomba, huu ndio hili ndilo ombi langu mimi kwako kwa niaba ya watu wengine. Hata ukiwasikia watu wengine wanavyoongea kwamba je, ina maana mwekezaji amebadilika, kwa sababu hatukuambiwa kuwa mwekezaji ni nani. Tuliambiwa tu kwamba serikali ipo kwenye mazungumzo na mwekezaji kuhusiana na ule mradi wa bandari ya Bagamoyo. Kwa ndio maana sasa na sisi tunaomba kwamba taarifa iwe ya wazi. Kwa nini? Kwa sababu tunakumbuka mfalme wetu Magufuli alichokuwa amewini mioyo ya Watanzania, watu wa chini na watu wa kati na watu wa juu baadhi, lakini aliyokuwa amewini. Kwa nini alikuwa amewini mioyo yao? Ni kwa sababu taarifa zilikuwa ziko wazi. Yaani kama ni mwekezaji, watu wanajua kuwa mwekezaji huyu amekuja kuwekeza, lakini kwa mantiki hii hapa na hii hapa na hii hapa. Kwa mimi ombi langu au ushauri wangu kwa serikali yetu hii ya awamu ya sita, mimi ningeomba kushauri jambo hili kwamba tunaomba basi mikataba iwekwe wazi, watu waweze kuijua, yani waambiwe kwamba kwanza mwekezaji ni fulani, lakini huyu fulani anakuja na masharti haya na haya na haya. Nafikiri kwa namna hiyo ndivyo ambavyo Watanzania tutaweza kuelewa zaidi. Kwa hiyo hili ni ombi langu kwa mama yetu au malikia wetu Samia Suluhu Hassan. Ninaomba sana sana, ni ombi kwangu, na ndivyo hivyo. Lakini tunaangalia, kuna mtu mmoja alisema kwamba Magufuli alidanganya kuhusiana na mkataba uliokuwemo mle. Mtu mmoja aliongea hivyo kwamba Magufuli kama Magufuli alidanganya mkataba ule uliokuwepo, kilichokuwa kimeandikwa kwenye ule mkataba alikuwa amewadanganya watu. It's okay, kwa sababu sasa mfalme wetu ameondoka, hayupo na hawezi akaongea yeye kama yeye. Okay, tunasema sawa. Lakini swali langu ni hili hapa. Kweli basi na mimi naomba nikubaliane na watu wanaosema kweli mfalme wetu alidanganya kuhusiana na masharti yaliyoko mle ndani. Lakini kweli kama alidanganya, swali langu, hatuoni Zambia nini wanachofanyiwa? Swali langu, hatuoni Sierra Leone nini wanachofanyiwa? Swali langu, hatuoni nchi ya Djibouti nini wanachofanyiwa? Swali langu, hatuoni Ethiopia wanachofanyiwa? Katika nchi za Afrika, nchi ambayo haikuwahi kutawaliwa na mkoloni ilikuwa ni nchi ya Ethiopia. Lakini Mchina amekuja na mbinu nyingine. Sasa hivi Ethiopia ndio ilikuwa mlango, amefungua mlango kwa ajili ya Mchina kuja kunini? Kuja kuwekeza huko Afrika. Na uwekezaji huu wa Mchina sio uwekezaji. No, ni uwizi. Yani Mchina anafanya uwizi. Kwa nini? Kwa sababu kuna sababu kadha wa kadha za Mchina kwa nini afanye hivi. Nitazitaja hapa. Lakini tukiangalia mfano kwenye nchi ya Djibouti, nchi ya Djibouti Mchina amejenga kambi 13 za kijeshi ndani ya nchi ya Djibouti.
Na kwenye zile kambi za kijeshi, shughuli zinazoendelea humo kwenye hizo kambi ni wao, yani hautakiwi mtu wa Djibouti asogelee pale, na akisogelea pale basi yuko kwenye hatari, kwa sababu mle ndani kuna wanajeshi na wanajeshi hao ni wanajeshi wa Kichina. South Africa pia vile vile. Kwa sasa ndio maana wanasema okay, hata kama kweli tukianza kukosoa kuwa Magufuli alikuwa amedanganya kuhusiana na kilichoandikwa kwenye mkataba, swali, hizi nchi za wenzetu kwani hatuoni ni nini ambacho kinachoendelea? Mpaka tuseme alikuwa amedanganya? Kwani Mchina hajabadilika? Mchina alienda huko kuchukua rasilimali au kuiba, labda nitumie hiyo kauli, alienda kuiba huko nini Sierra Leone, alienda kuiba huko Djibouti, ndio Mchina huyo huyo anayekuja hapa. Sasa tukisema hata alidanganya, basi tuangalie hata nyumba ya jirani kwamba no, huyu mgeni bwana alipoingia kule kwenye nyumba ya jirani vitu havikwenda sawa. Alipoingia kwenye nyumba ya jirani, nyumba ya jirani iliwaka moto. Ndicho kitu ambacho sasa tunakiangalia hapa. Kwa hiyo mimi ninaomba sana sana, ili ni ombi langu, naomba likufikie malikia wangu, likufikie kabisa, kwa sababu tunahitaji uwekezaji. Lakini sasa mfalme wetu alikuwa ametufundisha kitu kwamba in a win-win situation, lakini sio kwa hivi ambavyo wawekezaji wengine wanakuja na masharti ya hovyo ambayo kimsingi hayana hata mantiki kwetu, hayana maana kwetu. Kwa ninaomba sana kwa malikia wetu. Lakini kwa haraka haraka ninaomba niongee hapa kwamba Mchina kama Mchina amekuja kwa nia ya kutaka kulinunua bara la Afrika. Kwa nini wanataka kulinunua bara la Afrika? Kama nilivyoongea mwanzo kuwa alijifunza kwa mzungu alilitawala bara la Afrika namna gani, naye amekuja na mikakati mingine. Lakini kuna sababu zinazosababisha Mchina atake kulinunua bara la Afrika. Sababu namba moja, Mchina anataka kuwa super power in the world. Mchina anataka awe namba moja kwa sababu sasa hivi taifa lenye nguvu duniani ni Marekani. Na Mchina anataka awe namba moja ili Marekani irudi iwe namba mbili. Na Mchina anaelewa kuwa ukitaka kuwa na nguvu duniani ni lazima kwanza uweze kulitawala bara la Afrika, uweze kumiliki bara la Afrika. Kwa nini? Kwa sababu nguvu yote walionayo Ulaya na walionayo Marekani, hiyo nguvu yote imetokea Afrika. Mchina amejifunza vizuri sana, vizuri sana amejifunza. Mtu mwingine anaweza kauliza, sasa hii nguvu walionayo imetokeaje Afrika? No, ni kwa sababu utajiri wote walionao huko mabara ya Ulaya, huko Marekani, ni wameiba Afrika. Lakini pia hata nguvu kijeshi walionayo zile nchi wameitoa Afrika. Hii nitakuja kuielezea wakati mwingine, kwa sababu ili uwe na nguvu kijeshi lazima uwe na silaha nzito, na hizi silaha nzito utengeneze kwa madini yanayopatikana wapi? Yanayopatikana Afrika. Kwa hiyo hiyo ni reason number one ambayo Mchina anataka kutawala ulimwengu. Lakini je, atautawala namna gani? Ni lazima aanzie mahali penye nguvu. Lazima ashike kwanza mahali penye nguvu, ambapo mahali penye nguvu ni Afrika, kwa sababu Afrika rasilimali zote, resources zote unazozihitaji, iwe ni jeshi, iwe ni teknolojia, vyote vinapatikana Afrika. Ndio maana Mchina imebidi kwanza aje Afrika, lakini na mikataba hii, mikataba ambayo ni ya ajabu ajabu. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba tunaomba malikia wetu aweze kulisikia hili kwamba tafadhali sana, huyu Mchina tunaona kwa majirani zetu namna wanavolia na kuhangaika, na sisi tunaomba basi hata kama ni mkataba basi tuwekewe wazi kwamba no, mkataba huu bwana vipengele vyake viko hivi hivi hivi, kwa sababu kama yule aliyesema kwamba JPM alidanganya kuhusiana na masharti yaliyoandikwa mle, sawa. Sasa masharti yako wapi ambayo sasa ukisema alidanganya basi utuambie kwamba no, ili hapa alidanganya liko hivi, ili hapa alidanganya liko hivi, ili hapa alidanganya liko hivi. Kwa hiyo ndivyo hivyo ambavyo tuna maombi sisi kama Watanzania. Mimi kwa niaba ya Watanzania wenzangu tunamuomba rais wetu Samia Suluhu Hassan, malikia wetu, tunakuomba sana sana basi tuweze kuangalia kwa upya huu mkataba, tuweze kuangalia kwa upya masharti yaliyoko kwenye huu mkataba. Je, ni masharti ambayo yanaendana na sisi au itakuwaje? Kwa hiyo hilo hasa ndilo ombi langu. Lakini sababu ya pili ya Mchina kutaka kutawala Afrika, idadi ya watu China wamejaa sana. Kwa sasa wanakaribia kuwa watu bilioni 2 ndani ya nchi moja tu ya China yenye urefu wa kilomita za mraba milioni 9.5.
Wakati Marekani ina watu milioni 500 pekee, na bado takwimu zingine zinadai Marekani ina watu milioni 400. Hivyo basi Wachina kama Wachina wakaamua kutafuta maeneo watakayoyanyonya huku Afrika ili ile idadi ya watu wao waliozidi kule China wawatafutie makazi yao ya kudumu milele, na mahali salama kwa watu wao ni Afrika. Kwa hiyo si bure rais wa China huyu sasa Xi Jinping wakati fulani akiwa anahutubia Congress ya Marekani aliwaambia hivi. Kuna wakati akiwa kwenye hotuba aliwaambia, kwa sasa tumeanza kuinunua Afrika kidogo kidogo na tunaendelea kuinunua, na tumeshaongea na viongozi wa Afrika wengi wamekubali kwamba Afrika tuweze kuinunua. Huyu ni Xi Jinping alikuwa anahutubia. Na ukweli ndio maana unaona walianzia Zambia pale airport wamechukua, sijui shirika la umeme wamechukua na vitu vingi vingi tu hapo nini. Kwa sasa hivi Zambia yani kidogo tu itaitwa Zam China. Yani sio Zambia tena kwa sababu ni imenunuliwa, ni mali tayari ya nini? Mali ya Wachina. Kwa hiyo ni hilo tu ambalo nilikuwa na ombi kwa rais wetu ambaye ni Mheshimiwa Suluhu Hassan, kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Mwigulu Nchemba alisema rais wetu huyu hapendi mtu aonewe. Kwa ninaomba hili ni ombi langu kwamba basi wawekezaji wasionewe na sisi wa Tanzania pia tusionewe, kwa sababu waziri wa fedha aliongea hivi. Na pia vile vile na yeye rais wetu amekuwa akiongea kuwa tuwatengenezee wawekezaji mazingira mazuri ya uwekezaji. Kwa hiyo lakini sasa turudi kwenye ile falsafa ya mfalme wetu JPM aliyokuwa anasema in a win-win situation. Basi tunaomba tuambiwe, tuwekwe wazi kwamba jamani, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi na mkataba huu uko hivi na wawekezaji watakuwa namna hii. Otherwise ni kushukuru sana mpenzi mtazamaji, lakini nimshukuru sana sana malikia wetu na kabineti yake kwa sababu wamesema kwamba ni watu wasikivu, watasikiliza yale ambayo tutakayowaomba. Kwa hiyo ninakushukuru sana, asante sana mwana DOM Battalion, Disciples of Magufuli Battalion. Asante sana kwa kuwa pamoja nami hapa. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Amina.